Hapa kuna mtu anakaa ka toxic hapa ana fake vitu. Eh? Kuna mtu anavaa minyoo hapa. Kuna mtu ana fake life hapa, sawa? Hivyo tu. Eh. Gani mambo ikue, sawa? Na tusitafutane mneti, tutafutane live hivi, tupatane hivi, sawa? Eh, one on one. Eh, sawa. Warazi wanabuya majamaa hadi mpaka wanaitana mbogi ati ndo ni address ati jembeteshi na mnaitana kama mtu 10 ndo mniongeleshe, mnatusiana mtu 10.
Spread positivity manze. Chuki jiweke na mama wako. Spread positivity manze.
Tabia kutusi wasanii na si msanii.
Na tusi tusi wasanii na wewe si mnisa.
Work hard kwa
Chuki jiweke na mama yako. Yaani wewe uko na mimi sina do lakini naweza fanya nijulikane. Wewe na hiyo pesa yote bado hatukujui kama mnisa. Shida ni gani? Nilikuwa nasikia kwanza, nasikia naliaje? Ati vida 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 audio kila kitu tu fanyiwa bwerere. Kwa hiyo sema sawa yetu ni bwerere. Yake analipa inaenda wapi?
Right guys, manze nimeona ni digress kidogo. So kuna hii beef yenye imekuwa ikiendelea between Toxic Lyrikali na VJ Patelo. So if you don't know, Toxic Lyrikali is a rap artist mwenye ametoa ngoma yenye mnajua bana, the famous. Na mimi sijui kama if you don't know this song bana, the famous Backbencher na ni ya S class, Backbencher na ni ya S class. Yeah manze. Alafu VJ Patelo si unamjua tu manze, ni that guy mwenye amekuwa controversial sana. Of course, ngoma yake yenye inajulikana sana, okay, mimi si ati siku niko saidia mtu yoyote, but ngoma yenye mimi najua VJ Patelo sijui ni ile ya wa kudumu tutadumu, I think kitu kama hiyo. But hivi yetu ni VJ Patelo tu ni one controversial guy mwenye amekuwa pia na beef na wase wengi na lakini mimi najua beef yenye you guys mnajua sana ya ilimekuwa ni between Toxic Lyrikali na Tipsy G. Hiyo ndio najua ni beef yenye imekuwa ikijulikana for long, na ni beef yenye ilianza, I think ni sijui mwenye alianzisha, but ni venye Toxic Lyrikali according to rumors na according venye Tipsy G alisema ni venye Toxic Lyrikali alinyima Tipsy G collabo, hapo ndio beef ikaanza. So hiyo ndio beef yenye imekuwa rumor sana, but unajua hizi beef most of the time zinakuwa tu clout chasing na kukua relevant, kwa sababu hata unaona beef ya Octopizzo na Khaligraph, this is what these people are trying to, if you didn't know what happened, this is what Tipsy G said. Check it out.
Toxic ni best yangu sana.
Yeah. So hiyo story yenyu ilianzagaje? Kuzoja one minute nacheki kunaenda hivi, the next minute naona mnaleta na juu, nashindwa. Yeah.
Toxic, venye tu nilisema, so nilikuwa one time nilikuwa kwa interview na kulikuwa na ile notion ya Toxic amesema hataki kufanya collab na wasee wote wa Kenya.
Oh, okay.
So interview akaniuliza tu kama nishai approach Toxic, na mimi honestly nikasema nishai mu approach na akaniambia hawezi piga collab na mimi. So kwenda out there, yeye akaongea akasema ni uongo, sijai muomba collab, of which mimi niko na receipts. So hapo ndo ilianza, hapo sasa hiyo mvurugano ndo ilianza.
Yeah. Oh, so ulikuwa muomba collab gani? Ni ngoma ishatoka ama ilikuwa ni
Hata sijaitoa, si ati kulikuwa na ngoma, ilikuwa tu kupitch tu, namuuliza rada tunaweza piga kitu juu nilikuwa nimechekia napiga shughuli safi. Akaniambia haiwezi, na mimi nikakubali tu, nikaachana hiyo story.
So interview ilikuwa station gani kwani? Ilikuwa Yeah.
Ilikuwa Flixhub TV, Boys wangu fulani anaitwa Icon.
Oh, okay. Alafu nakumbuka mkaanza kuletana juu hivyo mpaka ikaanza stori za plaque. Stori za plaque ilikuwaje? Because nichekiwa juzi imeletana juu juu stori za plaque.
Wazee. So mi hiyo time nilisemaga ni poa kushikana na wasee, unajua ni fiti industry, tukishikana tunasaidiana.
Yeah.
Alafu recently mi nikapata plaque yangu ya nini 100,000 subscribers. So kupost akanirepost akaniambia congratulations, of which nilipenda. Alafu akaniambia mi namuadvise on what to do with music, na mi nashika plaque yangu sahii, naye alishika yake kitambo mbele yangu.
Yeah. Yes.
Ilikuwa this deadly.
Yeah.
Yeah, hiyo nilipenda sana. Aliniambia nisimu advice na mi nashika plaque yangu sahii, naye tayari ako na subscribers wengi kuniliko.
Yeah. Hata I think nilikuwa nikaa jana pia nilicheki alikuwa anaambia wasee juu ya chains, eh? Chains kazi
Niambia.
Exactly, that was the beef that we all knew. Na sasa hii Toxic Lyrikali na Patelo bana. Alafu unajua one like Patelo ni mtu mwenye VJ Patelo ni mtu mwenye amekuwa controversial sana kwa sababu.
Amekuwa na beef with so many people. Like mimi sijui kama kuna mtu mwenye hajakuwa na beef na Patelo, ikuwe Sabato, ikuwe Bahati, ikuwe everyone in Kenya amekuwa na beef na VJ Patelo. Me I don't know, but ni mtu mwenye amekuwa controversial sana, mara oh sijui nini nini, but the main thing ni kitu yenye tu hawa wase try kuprove ni ule ugangster ya majuu. This is what they try to bring in Kenya, and I'm not saying it's a bad thing, it's a good thing though, but hope it leads to a good place, it leads to kuumizana among all that. That is what we always pray for. So VJ Patelo, venye tu nimesema, is one guy mwenye amekuwa na so much grudge with so many people. Huyo ukimwongelea tu hivi kidogo, he is on your neck. Ni mtu mwenye entertaining upuzi. If hata TikTokers, VJ Patelo amekuwa na grudge nao na anaangalishanga. It is not the first time nimeona video ya VJ Patelo akiongea vibaya kuhusu mtu ama wakigombana. There is so many videos, there is so many evidence. In fact, let me show you some of the grudges that VJ Patelo amekuwa nazo. Check it out.
Endelea kujipima. Wewe ndio ulikuwa unataka sasa ukuwa unawakilisha Mathare wewe. Eh? Endelea kung'ora watu vile unang'ora watu wewe. Sawa? Eh. Endelea kujulikana kama mkumbafu, umesikia?
Mwiti, mimi wachana na mimi na wachana na bwanangu.
We Prince Mwiti, we mamako, we Prince Mwiti takataka. Uko na nini we? We ndio umekosa kitu, takutoa. We Sabato, we ni nani we sasa? Wewe. We Sabato, tusipimane akili, umesikia? Usipige content na mimi, acha vako yangu wewe, umesikia? Si lazima uingie kwa page yangu ama uangalie kitu nafanya. Mtadumu siku zombo, sawa? Tutoxic kunaliona koreaga mayut. Eh? Tunalipiaga mayut keja. Unajua nimeokorea machaji wangu wewe. Unajua? Compare na mzingo, unaona jingora. Wewe sasa wewe. Wewe imba, sawa?
Exactly, inaitwa evidence kwa karatasi. Of course mnaona venye VJ Patelo bana amekuwa he has issues with so many artists manze. Like ukianza kwa hata in TikTok entertaining watu, if ukuja na moto pia yeye anakuwa na moto na yeye. So grudge yao ilianza mambo wakianza kupimana mambo na sijui nani anavaa real gold kwa shingo and all that, nani ako na pesa mingi and all that. Na Toxic anasema, if you feel you're richer than me, then why are you not famous than me? Okay, hivyo ndio ana argue, but what do you think about it? Hiyo ndio imekuwa argument sana ukiwa every time tu ni wana who is richer than who, who is helping. Yani they want to compare themselves. Mimi I think this is just wanajaribu tu kuleta tu ile ugangster tu ya majuu venye unaonaga kina Lil Wayne wana behave. Kina only this is the big artist from majuu, especially kule huko Jamaica. That is what they trying to bring, according to me. That's what I think. Yo gangster and all that, that's what they're trying to bring also in Kenya, which is good for clouting. Pia unajua, pia utasikia tu pia ngoma imedrop by the way, huwezi jua kwa sababu mimi hata before nilikuwa najua these people are friends, kwa sababu kuna time yenye nani ametetea VJ Patelo ametetea Toxic Lyrikali. So this is the grudge, check it out.
Kuna msanii nasikia ananitajataja jo. Hata tuzifanana tuzika kwa ground moja. Hata kwa advice ndo siwezi, hata sina time, sawa? Wewe unaona mimi nikipiga video na mavixen. Hatuwezi fanana buda. Mimi viti yangu ni different na yako. Wewe vaa minyoo, na hata hizo minyoo unaomba. Hatuwezi fanana. Alafu naimba makilo, kilo gani? Unavaa minyoo. Eh, unavaa minyoo unalia ni makilo. Ndio hizo kilo, sawa?
Mnajua mbona sitaisha? Kiburi yangu ni ya doba. Mi ni mbaya kwa kuroga na siwatambui. Ai, mi ni mngori kwani. Lakini sasa kwa life, the boy is humble. The boy is polite, unaona? Nikufinye niku adjust tu. Mali maneno nasumbua kidogo na unakaza kidogo unanipata. Lakini the boy is humble, ndio maana nasonga. Siwezi dedi hata mfanye nini. Siwezi dedi. Oh.
One thing I know about Toxic Lyrikali is a very good artist, talented na pia ako na following sana. But another thing I know about Toxic ni msee mwenye hata kama anasemaga ananga kiburi kidogo tu ako na kiburi, kwa sababu imagine this guy has never given an interview to any person. And hizi media kubwa kubwa he has never given them. They follow him but they don't give him, which pia I respect.
But reasoning yake anasemaga like they didn't follow him when he was not known. Now when he's known, he don't want to give them that opportunity. But though sasa who will chase you? Unajua kuna mtu anasemaga there is no one who will see you until you do something. So sasa ndiye amedo something, ndio maana those people are chasing him, and people need each other. That is one thing. Hata Tipsy G, their main vita ilikuwa ni kwa sababu alimnyima collabo. That's the point. People will never chase you until you do something big, and ukifanya hiyo kitu big, people will chase you and you have to give them opportunity, kwa sababu no one knows about tomorrow. Unajua unaweza wanyima mtu collabo na yeye kesho ndiye akuwe mkubwa kukushinda. But when it comes to talent, this guy is talented. Hiyo tukubaliane tu. Tukubaliane. Back to our beef. Manze, unajua VJ Patelo naye huyo anajibu hata mafans. Ukimwongelesha upuzi anakuongelesha, yani anakujibu. Yani yeye akiekage watu because hata mafans wanaingianga hivi tao sometimes.
Nakwambia Patelo kitu moja. Unaona wasanii wenye umejaribu kudiss walai jo, cheki, cheza chini. Toxic kitu ya kwanza. Hebu tutuminyoto Toxic kwanza. Unaona kitu kaa hii? Heri kitu kaa hii nimejibaia bro, kuliko kitu wenyewe naringa na kitu sijui yenyewe sweat yake imetoka wapi. Toxic ni msee anajivunia na ni msee amekaza kwa ground umwezi. Sawa, cheki. Acha nikwambie kitu moja by the way bro. Mi hadi tukapatana naweza kupea advice yenyewe hujaipatana nao. Nilisikia huwezi advice juu uko na pesa, lakini advice kuangi za pesa peke yake. Watu wako na pesa wanaanga prrr. Cheki. Ngoma Toxic viewers anapiga huwezi ona. Unasikia ngere kwa nini? Uko na pesa na bado uko na makoro. Cheza chini.
Toxic Lyrikali na Patelo, nyinyi ni magwete, mnaringa na minyoo kwa shingo. Kwanza Patelo, wewe unalelewa na mama, kujeni ground na hiyo mbogi yenu ni washande.
Tunaishi maisha fiti kukuliko. Endelea kula moto na lawama. Tujisomeka moto. Eh? Mi bora kuna kitu yako na kulaga, kuna kitu utaniambia. Na ukiweka lawama utaibeba vizuri. Eh, tunanitishia. Unanitishia nini? Eh? Unanitishia juu ya nini yako? Wewe jaribu utaniambia kama kuna kitu yako tuko nayo, sawa?
Of course guys, that is Patelo manze. Yani ako always ready. Ukileta tu hivi noma ako na wewe bumper to bumper. Ukimwongelesha vibaya ako na wewe bumper to bumper. Atetiningi upuzi. Hata ukiwa fan, hata ukiwa commenter, unafaa ujue kitu una comment. That is vibe, VJ Patelo manze. Yeah, na venye tu nimesema mi, that is my opinion. I think this is just gangster tu analeta na maybe pia clout chasing tu ndio wakwe relevant. Labda wewe you tell me what you think about this story down there on the comment section. Niambie, unafikiria aje? Is it true? Do you think that this is just mambo tu na clout chasing, or it is real beef, or it is a beef that can lead to something? But bora isifike kama ile ya Vybz Kartel. Sijui kama mnakumbuka ile ya Vybz Kartel yenye kuna mtu alikula dengu. So isifike huko, bora ikuwe tu hii ya mchezo mchezo, ngoma inadropiwa, tuna vibe nayo, that is the point. Isifike huko pale place mbaya, that is our hopes, ndio. Otherwise guys, I love you so much. Niambie, just tell me down there on the comment section which type of content do you want to see on this channel, si ndio? Tell me down there on the nini. But otherwise I love you so much guys. Continue supporting me. Really really appreciate you guys. Nawapenda sana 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 sana. Endeni kwa Toxic Lyrikali, muwatch ngoma huko na VJ Patelo. See you on the next.